Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Bondia Hassan Mwakinyo ameachia ujumbe ambao unaashiria kuhusisha swala la dini kwenye kifungo chake ambacho amepewa na kamisheni ya ngumi za kulipwa nchini Tanzania cha kutumikia adhabu yake ya kufungiwa kufanya mchezo wa masumbwi nje na ndani ya taifa la Tanzania kwa muda wa mwaka mmoja na faini ya shilingi milioni 1 ikiwa ni adhabu iliyotokana na yeye kugomea kupanda ulingoni kwenye pambano ambalo lilipangwa kupigwa tarehe 29 ya mwezi wa 9 mwaka huu 2023, ambako kwenye pambano hili alipaswa pande ulingoni dhidi ya bondia Julius Indongo kuwania mkanda wa IBA, nazungumzia ubingwa wa mabara. Kwa hiyo kulitokea sitofahamu ambazo zilimfanya Hassan Mwakinyo ashindwe kupanda ulingoni, na mwisho wa siku kamisheni ya ngumi za kulipwa nchini Tanzania ikawa imetoa siku 7 kuwasikiliza kila mmoja hoja yake, kwa sababu kikubwa ilikuwa yeye na promota walikuwa wametofautiana kwenye makubaliano ya awali, ndio ikapelekea Hassan Mwakinyo kuto kupanda ulingoni. Kwa hiyo kamisheni baada ya kuwasikiliza ndio ikawa imetoa adhabu hii, lakini sasa yeye kwa upande wake amejaribu kufuatilia haki zake, amezungumza maneno mbalimbali na mwisho wa siku hukumu ikawa imetoka. Kwenye hii hukumu ndio Hassan Mwakinyo ameweza kuandika ujumbe ambao kwa namna moja ama nyingine ameonyesha tabia yake huku akitupia mpira wa jambo hili kwenye udini, nazungumzia kwenye dini yake ya Uislamu. Kupitia ukurasa wake wa Instagram ameachia ujumbe ambao unatujulisha kwamba hatakubali haki yake iweze kudhulumiwa na atapambana mpaka tone la mwisho kuona kwamba anakuwa mshindi kwenye jambo hili. Nisiwe mwongeaji sana, nikusomee kile ambacho amekiandika Hassan Mwakinyo, alafu baadaye utaniambia kwa hiyo kwa upande wako mambo haya unayaonaje na yatafika wapi. Nikisoma kile ambacho amekiandika Hassan Mwakinyo, anaandika anasema, mwanzo inahitajika ieleweke kuwa Muislamu hafai kukubali kudhulumiwa kwa njia yoyote ile, na pia haifai kwake kudhulumu. Hivyo ikiwa mtu amekudhulumu, inafaa uitafute haki yako kwa njia zozote zile za kisheria ili urudishiwe haki yako, na wala usichoke kufanya hivyo, kwani ukiacha haki yako itamfanya dhalimu awe na ujasiri wa kukudhulumu kwa mara nyingine tena. Al-Kisas Haki akatagi pale akaandika Mogadishu Family. Mwisho kunukuu kile ambacho amekiandika Hassan Mwakinyo. Sakata hili lilikuwa kama ifuatavyo, nikukumbushe tu kwa yule ambaye huenda alikuwa hajapata fununu kwa kile ambacho kinaendelea. Kwenye pambano hili Hassan Mwakinyo alikuwa ameingia makubaliano na kampuni ya Puff Promotion kwa ajili ya kuweza kuandaa mchezo wa masumbwi ambao tungeshuhudia mapambano mbalimbali, na Hassan Mwakinyo alipaswa apande ulingoni dhidi ya bondia Julius Indongo, bondia huyo kutoka pale nchini Namibia, na mwisho wa siku Hassan Mwakinyo hakuweza kupanda ulingoni, alichodai ya kwamba promota ameenda kinyume na makubaliano yale ambayo walikuwa wameingia hapo awali, na kubwa zaidi ilikuwa mzozo ambao inasemekana Puff Promotion kuingia ubia na Mafia Boxing Promotion ndio ilikuwa chanzo kikubwa, kwa sababu Hassan Mwakinyo aliweza kuweka mapendekezo yake ya kwamba yeye na wale Mafia hawako vizuri. Kwa hiyo alikuwa hapendi kuona wale pia wakihusika kwenye pambano ambalo yeye naye atakuwa miongoni mwa mabondia ambao watapanda ulingoni. Kwa hiyo sababu kubwa ilikuwa hiyo, Mafia yeye ndio aliyomkimbiza Hassan Mwakinyo kuweza kupanda ulingoni. Japo Hassan Mwakinyo alipima mpaka uzito, ilibakia kidogo tu aweze kupanda ulingoni, lakini mwisho wa siku akabidi asimamie maamuzi yake ya kwamba promota ameenda kinyume na makubaliano ambayo wamekubaliana. Baada ya hapo mbilinge zikawa nyingi, promota naye akajitokeza akawa amezungumza ya kwake, namna ambavyo Hassan Mwakinyo alikuwa anampa ile hoja ya kusema kwamba hawataki Mafia, na namna ambavyo promota naye alikuwa akijibizana na Hassan Mwakinyo kuhusiana na umuhimu wa Mafia ili jambo liweze kukamilika. Baada ya hapo pia tukawa tumemsikia Hassan Mwakinyo naye akijibu mapigo ya kuachia sauti ya makubaliano ambayo alikuwa anafanya yeye na promota. Kwa hiyo vitu vikawa vingi sana. Baada ya lile pambano kupita ile tarehe, maana ilikuwa lipigwe tarehe 29 mwezi wa 9 mwaka huu 2023, kamisheni ya ngumi za kulipwa nchini Tanzania wakawa wameliona hilo, akabidi watoe siku 7 kuwaita kuwahoji kwa namna yake kuona nani alikuwa amekiuka makubaliano ya mwenzie, na mwisho wa siku akapelekea lile pambano kuto kufanyika. Kwa hiyo kamisheni ikawa imetoa siku 7. Kwenye zile siku 7 tukawa tumeshuhudia taarifa kwamba walienda, Hassan Mwakinyo alienda akawa amezungumza ya kwake, promoter pia alienda akawa amezungumza ya kwake, wakapitia document mbalimbali za kuandaa lile pambano, na mwisho wa siku akaja kubaini ya kwamba Hassan Mwakinyo kwenye maelezo alikuwa Amezungumza na promota, ni kweli yale majadiliano yao yalikuwa yameenda tofauti na vile ambavyo walikuwa wamekubaliana. Promota naye akakiri ya kwamba alimdanganya Hassan Mwakinyo kwenye yale makubaliano ya mdomo, lakini sasa hukumu ikaja kutoka kwenye makubaliano ya kwenye makaratasi, ndiko ambako Hassan Mwakinyo akawa amenaswa na hatia ya kuonesha kwamba alikuwa ameikataa ile fight kwa makusudi, na mwisho wa siku adhabu ikawa imetolewa. Kikubwa zaidi, ule mkataba ambao Hassan Mwakinyo alikuwa ameusain dhidi ya Puff Promotion kwamba yuko tayari kufanya pambano na ile kampuni ya Puff Promotion, ndiko adhabu yake ilikojitokeza. Lakini kwenye mazungumzo ya mdomo na kupigiana simu, ni kweli wote walikuwa na makosa. Promoter aliweza kumdanganya Hassan Mwakinyo kwamba wale hawatakuwepo, mwisho wa siku akawa wamejitokeza. Lakini yote ya yote yakawa yamepita. Adhabu ambayo ilitolewa ndio hiyo, Hassan Mwakinyo kuweza kutumikia adhabu yake ya kukaa nje ya ulingo ndani ya mwaka mmoja, hapigani nje na ndani ya taifa la Tanzania. Lakini pia amepaswa alipe kiasi cha shilingi milioni 1 kwenye mfuko wa commission baada ya kuonekana na hatia hiyo. Baada ya hapo pia tukawa tumeshuhudia kwenye ile adhabu baada ya kutangazwa, meneja wa Hassan Mwakinyo naye akawa amejitokeza akasema kwamba commission haijatumia busara kwa sababu wameweza kumfungia bondia wake bila kupewa taarifa rasmi. Wanashangaa tu kuona commission imekaa na vyombo vya habari na kutangaza ile adhabu ya bondia wake. Kwa hiyo akasema wataingia chimbo kuona wapi ambako walikuwa wanatakiwa kupata haki zao. Kwa hiyo wanaendelea kupambana kuona namna ambavyo wataipata haki yao. Kwenye ile adhabu ambayo ilitolewa ya Hassan Mwakinyo, commission baada ya kutangaza ile adhabu pia wakawa wametoa siku 7 za rufaa. Kwa hiyo Hassan Mwakinyo pia akapewa nafasi ya kuweza kukata rufaa kwenye hii adhabu ambayo imetolewa ili kuona mambo yataendeleaje. Lakini taarifa ambayo tumeipata mpaka hivi sasa, Hassan Mwakinyo hajakata rufaa na siku 7 zinakaribia kuisha. Kwa hiyo sasa sijui mambo haya yatakuwaje. Kwenye jambo la kuonesha msimamo, Hassan Mwakinyo ndio hivyo ameweza kugusia dini ya Kiislamu, namna ambavyo unapaswa kupambana ili uweze kupata haki yako na usiweze kumwachia yule ambaye amekudhulumu nafasi ya ushindi. Manake ukikubali kumwachia nafasi ya ushindi, uwe tayari kuweza kudhulumiwa kwa mara nyingine tena. Msimamo wake ndio huo Hassan Mwakinyo kwenye hukumu yake na sakata ambalo linaendelea mpaka hivi sasa. Je, kwa upande wako ulikuwa una maoni gani kwenye hiki ambacho kinaendelea? Tukutane hapo kwenye comment.
Kwa hiyo baada ya kamati baada ya kamati kutoa uamuzi kwa nini Hassan Mwakinyo, kupata maelezo ya kwa nini Hassan Mwakinyo hakupanda ulingoni, na PAF promoter akaeleza sababu ambazo zimempelekea ambazo Hassan Mwakinyo amesema yeye akupanda ulingoni kwa sababu alimwambia, lakini ni sababu ambazo hazikuwa kimaandishi. Sasa kamati ya nidhamu baada ya kupitia pande zote mbili imetoa uamuzi wake baada ya kupata hayo maelezo kwamba kutokana na ukweli kuwa bondia Hassan Mwakinyo kugomea baada ya kupata pande zote mbili kuwa kugomea au kuto kupanda katika ulingo kushiriki pambano hilo bila sababu zenye mashiko. Kamati imeona sababu zake Hassan Mwakinyo kwa sababu hazikuwa hazina mashiko, maana hazina vielelezo vyovyote. Kwamba kamati imeona sasa kuona Hassan Mwakinyo kugomea kwake kushiriki pambano ni sababu ambazo hazina mashiko, ni dhahiri shairi amekiuka mkataba wake mwenyewe na kampuni ya ukuzaji itwayo PAF Sport Promotion, na hasa kwa kukiuka kifungu cha 14 cha mkataba huo. Na sababu hiyo mkataba unaeleza zaidi ni kipi kinapaswa kufanyika ikiwapo bondia anapokiuka mkataba wake na mkuzaji, na hilo linapaswa kufanyika. Na kwa mujibu wa kanuni za adhabu za Kamisheni ya kusimamia ngumi za kulipwa TPBRC, hasa kifungu cha 4 kifungu kidogo cha 4(5) kinachoeleza kuwa A, kushindwa kuheshimu mkataba kunapelekea muhusika kupewa adhabu ya kulipa faini isiyopungua shilingi za Kitanzania 300,000 na isiyozidi shilingi za Kitanzania milioni 1 pamoja na gharama za mkataba. B, kufungiwa kwa muda wa miezi 6 au mwaka mmoja. C, au adhabu zote mbili kwa pamoja. Na kwa muktadha wa swala hilo, kamisheni kwa kupitia kikao hicho Kilichokaa na pande zote mbili, Hassan Mwakinyo na promoter Pafu, kimeeleza kwamba kushindwa kuheshimu mkataba baina yake Hassan Mwakinyo na promoter Pafu Sport Promotion, na aswa kwa kukataa kwake kupanda ulingoni, ni dhahiri amekiuka kifungu hicho na adhabu yake ni kufungiwa mwaka mmoja, yani kutoka leo tarehe 5 mwezi wa 10 hadi tarehe 5 mwezi wa 10 2024, na vile vile kulipa faini ya kiasi cha shilingi za Kitanzania milioni 1 kupitia akaunti ya commission haraka iwezekanavyo. Msingi mkuu wa kutoa adhabu hiyo ni kuwa bondia Hassan Mwakinyo ni bondia mkubwa hapa nchini Tanzania ambaye angepaswa kuwa mstari wa mbele katika kuhakikisha anakuwa mfano bora kwa mabondia wengine wanaochipukia, na kitendo chake cha kujichukulia maamuzi pasina kuheshimu mkataba hakika hakina afya kwa maslahi mapana ya maendeleo ya mchezo wetu wa ngumi za kulipwa nchini Tanzania. Na pia anapaswa kujifunza namna ya kuheshimu uongozi na viongozi wake kwa kupewa onyo kali baada ya kuonesha tabia isiyoridhisha wakati kiongozi mkuu wa kamisheni akiongea na yeye. Hassan Mwakinyo alipelekea kutoa maneno machafu yasiyo na stara mbele ya wajumbe wa kikao hicho. Kwa hiyo kamisheni ya ngumi za kulipwa Tanzania imetoa adhabu hii ya kumfungia Hassan Mwakinyo mwaka mmoja na faini ya milioni 1. Lakini hii sio tu kwa Hassan Mwakinyo na kwa mabondia wote nchi nzima. Hakuna bondia ambaye yupo juu ya kamisheni. Kamisheni ni inaongozwa na taratibu zake, kanuni zake. Kwa hiyo tunawaomba mabondia nchi nzima waheshimu utaratibu ambao upo kwenye mkataba, wasikiuke mkataba. Lakini vile vile tunaomba mabondia ambao nao watakuwa au wataweza kufanya tabia kama hii aliyofanya Hassan Mwakinyo, basi kamisheni ya ngumi za kulipwa haitosita kumchukulia hatua mtu yoyote ambaye mwenye lengo au alikuwa ana dhamira kuweza kuichafua kamisheni ya ngumi za kulipwa Tanzania. Kwa hiyo baada ya kutoa adhabu hii, vile vile haki ya rufaa imetolewa kwa muda wa siku 7 kuanzia siku ya kupokelewa kwa uamuzi huo.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.